Agosti 12, jeshi la polisi liliwakamata wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho, wakiwa katika harakati za kushiriki kongamano lililopigwa marufuku. Watuhumiwa hao walihojiwa na baadhi yao kurejeshwa maeneo walipotoka kwa kusafirishwa wakiwa chini ya usimamizi wa jeshi la polisi.
Watuhumiwa wote walihojiwa na kisha kurejeshwa katika maeneo yao walikotoka kwa kusindikizwa na jeshi la polisi.
Sisi kama mkoa tumekubaliana kwa pamoja tutaandaa kongamano ili dhima tuliyokuwa nayo iwafikie Watanzania.
Hatua hii imepokelewa kwa mtazamo tofauti na wadau wa vyama vya siasa na wanazuoni.
Pengine isingefikia pahala mpaka watu kukamatwa na kuwekwa ndani kama busara zingetumika mapema sana kwa pande zote mbili. Lakini la tatu, ukupigao ndio kufunzao, la kwanza. Lakini ukiona mwenzako ananyolewa na unatia maji, yametokea Kenya, yametokea Uingereza, juzi umeona wananchi wamefanya maandamano tu na nchi nyingine kadhaa. Na kwa sababu tumeshahubiri amani katika nchi yetu, nafikiri kila mmoja ingekuwa cautious kwamba jambo lolote linalotokea pahala pengine ni vizuri watu kujifunza ili asirudie kwetu.
Hali ya usalama duniani sasa hivi na hali ya usalama Afrika, na hasa baada ya kutokea matukio kama ya Kenya, tunaona Nigeria, tunaona Uingereza kwenyewe, na hasa kupitia kwenye mitandao Uingereza, watu wameumizwa, polisi wameumizwa na raia wameumizwa, vitu vya raia vimeharibiwa. Kwa hiyo jeshi lenye kujiamini kama jeshi la polisi tulionalo, lenye kuwajibika, lazima lichukue hatua ambazo zinaweza kuonesha kwamba usalama wa raia wa kawaida na mali zao zinabaki katika usalama na watu wanaendelea na shughuli zao kwa amani.
Lakini pia wametoa mapendekezo yao kuhusu mvutano huo ulioibuka.
Nimeomba sana tusifanyie upande huu tu wa opposition, lakini upande wa serikali na taasisi zake lazima waone umuhimu wa kuzitumia fuara ili tuishi kwa amani katika nchi. Pande zote mbili zinahitaji kuweka kitako na lakini hasa upande wa serikali.
Na kwa upande watu ambao wanaamini ni wako, watu wanasema mwacha yaone kwa sababu kayaruhusu yeye mwenyewe. Lakini hana njia, kwa sababu anaamini katika ustaarabu, anaamini katika kuheshimiana, anaamini katika maridhiano, anaamini katika kufanya kazi, lakini huwezi kufanya hivyo kama misingi yetu ya siasa ya vyama vingi ilianza na mguu mbovu.
Moja ya mapendekezo 19 ya kikosi kazi kwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhusu uendeshwaji wa siasa nchini na mfumo wa maridhiano ili kudumisha haki, amani, utulivu na umoja wa kitaifa nchini, ambapo kikosi kazi kilieleza mapendekezo ya kuanzishwa kwa utaratibu wa mijadala ya kila mwaka itakayohusisha viongozi wakubwa wa kitaifa wa dola na vyama vya siasa, ambapo mjadala utalenga kutazama hali ya ushindani wa kisiasa na kuimarisha mshikamano miongoni mwa wanasiasa na vyama vya siasa. Mkutano huo ambao unapaswa kufanyika siku ya demokrasia nchini. Kwa namna gani hili litafanyika ndiyo suala la msingi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.